WAFANYABIASHARA kisiwani Pemba wameiomba serikali kutafuta mbinu mbadala ya kutoa adhabu pindi wanapobaini makosa ya kibiashara badala ya kuwafungia maduka, kwani hakutapatikana tija ya kiuchumi kwa serikali na wafanyabiashara.
Tuna changamoto la ofisi zako zote unazoziweka kwa sababu ya mapato. Tunaondoka nyumbani ya kuwa twategemea tunafanya biashara kwa nia njema, lakini tukifika dukani tuna changamoto, hususa watu wanaokabidhiwa malipo SRB na hii ofisi tunaingia. Kwa kweli wakija hao hawana busara kama unavyozungumza, na kama wana busara sisi tuende kwetu watu wa peponi, twende subiri tu labda Yesu ya kufa tukapepewa. Lakini tofauti na ulivyozungumza, vijana wako wanaofanya kazi wanakuja na ubabe, kwa sababu wakikuta kosa baada ya kuwa nifahamishwe nafungiwa duka. Iko siku na mimi damu itanichemka, nitasema bora nife, bora nifanye vyovyote nimpige mtu. Kama nikufa nikufa tu, mtu anakufa mara moja. Jamani, yule mtu kazungumza maneno mazuri, sitegemei kama nilitegemea kama atakuwa na mazungumzo mazuri kama haya. Wazee walio na busara ni kama hawa hapa, lakini sasa hivi wamefusiwa ni watoto wadogo. Watoto wanaokuja ni wadogo, damu inaenda. Kosa la kukufahamisha dukani, anakufungia duka. Duka hiyo hiyo inategemea mimi nadaiwa mamilioni ya pesa. Duka hiyo hiyo inategemea mpate riski. Duka hiyo hiyo kila kitu nadaiwa kodi. Leo hajalikomea duka, umekusudia nini? Nalo liomba serikali itafutwe mbinu mbadala, sio kufungiwa duka. Nimefanya kosa nichukuliwe mie, sio kufungiwa duka yangu. Na mimi nategemea serikali haipendi kumfunga mtu. Serikali yataka ipate kodi. Mimi sijakataa kutoa kodi. Mimi nategemea kwanza kodi, mnavyoeleza jamani, kodi ni lazima katika nchi. Hiyo ni lazima, kwa sababu bila kodi nchi haiwezi kutembea. Kuna hospitali, kuna watu wataka kulipwa, kuna nini. Sasa hivi tunalijua. Lakini vijana wakitujia madukani, hususa wao wakishajikuta wao ndio topo. Habari hata zikiwafikia nyie, nimeshafungiwa duka siku 3. Tena kutolea jeuri hasa fanya kama na mkubwa wewe nendo. Sasa tutakuja fika mahali tuje tuumizane. Hakuna kitu kizuri ulichokizungumza wewe kama busara. Jamani, busara inalea. Busara ni mzuri. Mimi nakaribia kulia jinsi sasa hivi serikali ya awamu hii tunakwenda wanatufanyia ubabe. Yaani wanatufanyia ubabe, wanatuonea, wanatunyanyasa. Mtu anakuja anafungiwa duka alafu anakuja huko anapigwa fine milioni 3. Hii ndio sheria. Kwanza tunataka tujue hii ndio sheria. Baada ya maendeleo tunarudi nyuma. Tutafute tena mbinu mbadala ambao tutaadhibiwa, sio ya kupigwa faini. Mimi milioni 3 nazitafuta kwa mwaka nzima. Wajomo wajaambiwa mtu alipishwe milioni 3. Tumeona wapi jamani? Hivyo ni kupendana. Huko siko kupendana. Tupendaneni jamani, sisi Waislamu. Suala la kuwezekana la kupigwa faini, tupigwe faini. Tena faini iangaliwe hasa ya kibinadamu. Leo nakuja hapo mtu anaambia toa milioni 3, toa milioni 4. Mimi nazitafuta mwaka nzima huku na watoto na familia na jamani. Asante.
Hii taasisi jue kwamba kuna watu wanawaongoza na wanawatizama. Kwa hiyo kama kuna watu wanawaongoza, lazima watumie ile ile misingi ya uongozi. Ukisoma kule kuna chain of management, unafahamishwa kuna njia gani uzitumie mwisho wa siku uweze kufanya decision. Kuna issue hii ya kuandika bei za vitu ilikuja ikajitokeza, kuna watu ambao walifungiwa maduka. Mimi sikuhusika na hilo, lakini wako ambao walifungiwa maduka. Lakini mimi nahisi kwamba ilikuwa hakuna situation ya kuweza kufungia maduka kwa sababu wafanyabiashara wengi hawakuweza kulielewa hilo. Ilikuwa kwanza wale wa taasisi watoe taaluma, kuna moja mbili tatu, taaluma imewafikia wafanyabiashara? Je, kama taaluma imewafikia nini wamefanya? Na wana hakika kwamba hiyo sehemu waliofika taaluma imefika?
Dini nasema halali bei, lakini haramu riba. Kwa hiyo wafanya biashara hutuwezi kwa hilo, kwa sababu tumehalalishwa na Mwenyezi Mungu bei. Sasa sisi binadamu hatuwezi kuiondoa hiyo. Na halafu mimi Mheshimiwa Rais kabla hajakuwa rais alipita dukani kwangu, mimi nikamfahamisha biashara ya Pemba, mheshimiwa, ukipata urais nite ni, nafikiri siku ile ulikuwepo, nafikiri nite nikufahamishe biashara ya Pemba. Biashara ya Pemba tofauti na wenzetu wa Unguja.
Mfanya biashara wa Unguja akitoka bandarini pale Malindi tayari kishaingia kwenye duka lake. Sisi sivyo. Sisi mtu anatoka bandarini anapeleka kwenye ghala, anarudisha kwenye ghala, anatia kwenye meli, halafu pale bandarini kuna idara nane, nyingine hata huzijui, zote za kushanya polo, ya kushanya pesa kwenye polo. Je, sisi wafanyabiashara tutakuwa tupata nini? Hatukatai, lazima mfanyabiashara alipe kodi, tukushanye kodi kwa serikali. Lakini na haya wanaotufanyia wenzetu kutufungia duka ni kutuvunjia sisi heshima. Na hili mheshimiwa, wala hatukwambii black and white. Tunawaambia nyinyi watu wa idara ZM nini? Ehe. Huu mchezo muwache kabisa kabisa. Mfanya biashara msimfungie duka. Shirika la ZSTC likileta mchele, likileta sukari, tutawastahamilia wapige tena tu, au waturuhususie tuuze, tutashindana wenyewe kwa wenyewe. Huyu kaleta sukari auza shilingi 82, kwani nauza 82 wakati 75? Na sisi tutakuwa ile bei, manake tunajaribu kuzipunguza wenyewe kwa ushindani wetu bila kusimamiwa.
Ikiwemo mchele, sukari, unga na mafuta. Hapa ndo penye tatizo kubwa. Naona halijazungumzwa na wengine waliotangulia, lakini tatizo liko hapo. Sasa nafikiri hili ndo la kufanyiwa kazi. Serikali imetoa bei elekezi mafuta ya dumu lita 20 iuzwe 92,000, lakini huyu mwenye duka ananunua kwa mwingizaji 98,000. Kweli atakuwa na uwezo wa kuuza 92? Unga wa ngano kilo 50 bei elekezi iliyotoka ni 78,000, ndio 78. Lakini jana tu huyu bwana amenunua unga, risiti inaonyesha hiyo hapo 81,500, na hajausafirisha huo. Na polo moja la kilo 50 linagharimu shilingi 3,000 kulitoa Unguja mpaka kufika Pemba, likafika dukani kwake 3,500, nimekosea. Sasa tatizo kubwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa liko hapo. Hili nafikiri ndio la kulijadili. Sukari, mafuta, unga wa ngano na mchele. Kwa hiyo watu wa tume ya ushindani wakipita madukani na wanataka waone bei halali imeandikwa ile pale, lakini umenunua bei hiyo, wewe utauza vipi mheshimiwa?
Wafanyabiashara hao wametoa malalamiko hayo mbele ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, Matar Zahor Masudi, katika kikao cha pamoja kati ya wafanyabiashara na Tume ya Ushindani Halali ya Kibiashara kisiwani humo. Amesema kitendo cha taasisi za kukusanya mapato kuwaamrisha watendaji wao kuyafungia maduka ya wafanyabiashara si cha kiungwana, hivyo hekima na busara zinahitajika katika kusawazisha makosa hayo. Akitoa ufafanuzi wa kero hiyo, mkuu huyo wa mkoa amesema amekuwa akitoa maelekezo kwa taasisi hizo kutumia busara badala ya maguvu katika kuyazungumza na wafanyabiashara ili kuepukana na migogoro isiyo ya lazima.
Nilishawahi kumwita mkurugenzi wa ZRB Pemba, nikamwambia haya, nilikuwa nafanya biashara kuwasumbua, nikamwambia jamani, kama mkurugenzi, watu wako wakitoka pale unawapeleka field, waambie wasende kuwa wababe huko. Huwezi kumdai mtu pesa yake kwa ubabe na vitisho. Tusifanye hivi, hii dhambi tunaoifanya mtaifanya watu waichukie serikali. Ni taratibu, lakini ombe mashirikiano pia, tuboreshe mashirikiano wenzetu. Nilimwambia Bisada hapa wakati tuna mzozo na Sheikh Hassan kule, nikaambia mashirikiano mazuri hakuna ambalo halizungumziki. Hivi jamani, jamani, imekuwa rahisi sie kwenda serikali moja ya kitaifa, na si mnajua historia tunakotoka huko.
Naye mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani Halali wa Kibiashara Zanzibar, Mohamed Sijamini Mohamed, amesema lengo la kikao hicho ni kujua msimamo wa wafanyabiashara kutokana na bei elekezi iliyowekwa na serikali na kusikiliza kero pamoja na changamoto. Hii ni Pwani Habari. Kaa nasi.